Na siku ya leo
And today,
tutaangalia juu ya maono
we will look at visions
na namna ambavyo Mungu atakusaidia kuna baadhi ya watu waje kwenye maono yako.
and how God will guide you into what kind of people should be accompanied in your vision.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Maono ni nini?
What is a vision?
Maono ni uwezo wa kuyaona maisha yatakavyokuwa mbele
A vision is an ability to see the future of what life will be and not the way life is now,
na sio yalivyo sasa, na kuamua kuyaleta katika uhalisia.
and to decide to bring it into reality.
Ni uwezo wa kuyaona maisha yatakavyokuwa mbele
It's the ability to see life in the future and not life right now,
na sio sasa, na kuamua kuyaleta hayo maisha katika uhalisia.
and to decide to bring that life into reality.
Mithali 29:18.
Proverbs 29, chapter, verse 18. A reading from the book of Proverbs chapter 29, verse 18.
Kitabu cha Mithali mlango 29 mstari wa 18. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria.
Pasipo maono watu huacha kujizuia.
Where there is no revelation, people cast off restraint.
Mtu yeyote mwenye vision
Anyone that has a vision
anakuwa na uwezo wa kujizuia.
has the ability to have restraint.
Lakini mtu yeyote ambaye hana vision
But any man that has no vision
anakuwa hawezi kujizuia.
has no restraint.
Kuna siku moja
There was one day
nilikuja kazini, nilikuwa nimefurahi sana.
I came to work very happy.
Na by that time tulikuwa na tent ile, kama mnakumbuka, sio ili jengo.
By that time we had a tent, not this building.
Nikaja nikampa msaidizi wangu mmoja, nikampa 300,000.
And I gave 300,000 to one of my assistants.
Nikamwacha.
And I left him.
Nikakaa siku mbili,
And I stayed for 2 days.
nikaja kumuuliza,
And I went to ask him,
ile 300,000 ulifanyia nini?
what did you do with that 300,000?
Alifurahi sana nilipomuuliza.
He was very happy when I asked.
Akaniambia, kwa kweli hiyo 300,000 ni kama Mungu aliishusha kwako.
And he said, it's like God brought that money through you.
Nimeenda kununua nguo,
I went to buy clothes.
nimenunua viatu.
I bought shoes.
Mama alikuwa na shida ya hela, nikamtumia mama.
My mom had needs.
Kwa nilipobaki nao hapa nibaki na 20,000 tu.
So now I only have 20,000 shillings.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Mtu yoyote ambaye hana maono
Any person that has no vision will fail to have restraint.
atashindwa tu kujizuia. Hata mtu akupe milioni 20
Even if you're given 20 million shillings,
ndani ya miezi 6, hiyo milioni 20 itaisha kabisa.
within 6 months, that money will be all gone.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa Biblia inasema pasipo maono
The Bible says without restraint, without vision, people cannot have restraint.
watu hushindwa kujizuia. Mungu akikupa maono, hayo maono huwezi kuyatekeleza sasa.
Once God gives you a vision, you cannot immediately work on them because it's a picture
Maana ni picha ambayo utahitaji kuileta kiuhalisia.
that you must bring into reality.
Mungu akikupa maono, labda ni maono ya kuwa mfanyabiashara mkubwa kimataifa,
When God gives you a vision, example, to be an international business person,
itaanza kupingana na hali ulionayo sasa.
it will begin to oppose your current situation.
Ninakumbuka kipindi niko kidato cha tatu
I remember when I was in Form 3,
nikiwa na Alpha.
when I was with Alpha.
Tulikuwa tunakaa, alikuwa anakaa huko Segerea.
He lived at Segerea.
Kwa hiyo tulikuwa tuna overnight kama tatu hivi.
So we had about 3 overnights.
Na Mungu akaniambia kitu.
And God told me something.
Akaniambia utaenda kufahamika Tanzania nzima kwa kulisema tu neno langu.
He told me I would be known all over Tanzania just by speaking my word.
Nikamwambia Alpha.
And I told Alpha.
Wote tukaanza kucheka.
And we began to laugh.
Kwa sababu unaanza kujiuliza, hivi Mungu hakumuona mtu fulani?
Because you have to ask yourself, didn't God see anyone else?
Mbona mtu fulani ana uwezo mkubwa sana?
There are people who have better skills.
Siku zote maono ambayo unayo yataanza kupingana na uhalisia.
Whenever you have a vision, it will come into opposition with your current reality.
Inawezekana kabisa Mungu akupa uwezo wa kuwa mfanyabiashara mkubwa sana huko mbele, lakini sasa hivi huwezi hata kujilipia pango.
It's possible God has enabled you, but right now you can't even pay your rent.
Kwa sababu siku zote
Because all the time,
Mungu huwa anakupa maono ambayo yanakuwa ni makubwa.
God gives you a huge vision.
Ukiona Mungu kakupa maono ya kawaida, hayo sio maono kutoka kwa Mungu.
God gives you an ordinary vision. That is not a vision from God.
Ukiona Mungu akupa maono ya kawaida, hayo sio maono kutoka kwa Mungu.
If you see that a vision is ordinary, it is not from God.
Maishani mwako umekuwa ukisema kwamba nitajenga tu nyumba.
In your life, you've said to yourself, I'll build a house.
Nikijenga tu nyumba, maisha yangu yatakuwa mazuri.
If I build a house, my life will be better.
Ukifanikiwa ukaijenga hiyo nyumba,
Once you succeed to build that house,
kuna uwezekano mkubwa ukafa, kwa sababu utakuwa umetimiza maono.
it's a possibility you may die because you'll have fulfilled the vision. The devil is a liar.
Daudi baada ya kutimiza maono alifanyaje?
Once the devil fulfills his vision, he died.
Alilala. Kwa kama naona maono madogo sana,
So if you have an ordinary vision,
ukiyatimiza tu hayo maono,
once you fulfill that vision, God will call you back to heaven.
Mungu atakuita. Ndio maana ni lazima uwe na maono makubwa sana
That's why you must have a huge vision,
ambayo ukikaa unajiuliza itakuwaje kuwaje.
a vision that challenges you, even you cannot contemplate.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Maono ambayo unayo
The vision that you have
yatakupa mpango.
will give you a plan.
Utajua kabisa nani ufanye naye kitu gani.
You will know for sure who you should partner with in doing what.
Yatakupa mpango wa juu ya kile ambacho Mungu kakiingiza ndani yako.
They will give you a plan to know what God has implanted in you.
Na utajua kabisa mtu gani nifanye naye kitu gani.
And you will know who to cooperate with.
Nakumbuka
I remember
siku tunaanza Luther House,
once we started Luther House,
tulikuwa tumejipiga kweli kweli mpaka tulikuwa kama watu 5 au watu 6.
there was about 5 or 6 of us,
Tukawa tumepata hela ya ukumbi.
and we managed to get money for a venue.
Tukasema tutaenda kuanza.
And we said we will begin with just a venue.
Tukalipia ukumbi Luther House.
We paid for Luther House Hall.
Afu tukawalika watu wengi sana.
And we invited a lot of people.
Nafikiri tulialika kama watu 300 hivi.
About 300 people.
Lakini siku ya siku walikuja watu 12.
But on the day, only 12 people came.
Na katika hao watu 12, mamangu ni mmoja wao.
And among those people, my mom is one of them.
Ile kampani ambayo niliko nayo, waimba kwaya wale.
My friends and the choir members were among them too.
Lakini siku hiyo nilisimama kwa ujasiri,
But on that day, I stood boldly
nikafundisha na tukaomba.
and I taught and we prayed.
Nilikuwa najua kabisa kama Mungu kanianzishia hivi, kuna mahali tu ninaenda.
I knew for sure if God, there's somewhere God is taking me with this.
Sasa angalia,
Now look,
tumelipa hela ya ukumbi na service imeisha kabisa.
we paid for the hall and the service had ended.
Kulikuwa kuna mwanamuziki pale,
There was one musician.
alikuwa anatudai 150,000.
We owed him 150,000 shillings.
Hatuna hiyo hela ya kumlipa.
We did not have the money to pay him.
Je, akanifuata Godfrey yuko Dodoma, akanifuata akaniambia, sasa baba, kuna mwanamuziki
Pastor G came to me and he asked me, Baba, there's a musician
ambaye ameleta vifaa vyote hivi, anatudai 150,000.
who had brought all the instruments. We have to pay him 150,000.
Na sisi wote tumejipiga kweli kweli ndio tukapata hela ya ukumbi.
And all of us have emptied our pockets and we had money to pay for the hall only.
Sasa sijui tutafanyaje.
What should we do?
Nikamwambia subiri.
I told him, wait.
Wakati naambia subiri, sina hili wala lile.
As I was saying that, I had no idea what to do.
Kuna mama mmoja alikuwa kashuka kule chini.
There was one woman, she came down.
Tulikuwa gorofani, kwa ameshuka kule chini.
We were at the top floor, she came down.
Alipofika kule chini, akaingia kwenye gari.
She went into her car.
Akiwa anataka kuendesha tu gari lake,
As she wanted to switch on her car,
akasikia moyoni mwake, nenda kamkabidhi huyu mtumishi 150,000.
she felt in her heart to go and give the man of God 150,000.
Kwa akarudi juu, akaniita, akaniambia kuna hii 150,000, Roho Mtakatifu kaniambia nikukabidhi.
So she came back upstairs and she called me. Said, the Holy Spirit told me to give you 150,000 shillings.
Nikamwambia asante Bwana.
I said, thank you, Lord.
Nililia.
I cried.
Nililia sana.
I cried very much.
Tukampa hiyo 150,000, tukaa tuko kwa ajili ya Jumamosi ijayo.
We paid the musician and we're preparing for the following Saturday.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa Mungu anaweza kukupa plani zako
So God can give you a plan
kwa namna yoyote ile.
in any way possible.
Hata kama una mpango kuja kuwa na supermarket kubwa sana, anza na genge.
Even if you plan to own a huge supermarket, start with a very small kiosk.
Anza na genge.
Start with a kiosk.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Siku zote mtu aliyekuwa na vision hafanyi kazi kwa ajili ya watu,
Whenever a person has a vision, it does not work for people.
anafanya kazi kwa ajili ya Mungu.
He works for God.
Whether mnamshangilia au hamshangilii, yeye anafanya kwa ajili ya Mungu.
Whether you applaud him or you do not, he does what he does for God.
Na siku zote vision iliyoko ndani yako
And whenever you have a vision,
inaweza kuwafanya watu wakuone kama umechanganyikiwa.
it may make people think you're crazy.
Inaweza kukufanya uone watu kama umechanganyikiwa.
People may think you're crazy.
Kuna wakati
There was a time
wote tuko nyumbani,
when we were all at home.
nilikuwa naweza nikaamka labda mida saa tano, saa tano hivi,
I would wake up at 11 a.m.
nikaanza kuhubiri.
and begin to preach.
Nikianza kuhubiri, ninaanza kuwaombea watu.
And then I would pray for people
Dada Nora anapita,
that Anora would pass.
ananiangalia, yaani kama ananiona nimechanganyikiwa.
She would look at me and she'd think I'm crazy.
Vision siku zote inaweza kumfanya mtu akuone umechanganyikiwa,
A vision can always make people think you're crazy, but it is something that is within you.
ila ni kitu ambacho kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa mfano,
For example,
mtu akivaa wanaita headphone,
when a person wears headphones,
mtu akivaa headphone alafu akiwa anasikiliza muziki,
and when he's listening to music,
alafu akawa anaimba, mnaona mtu akawa mnamshangaa,
and then when he sings along, people outside will stare at him.
Anaimba, anacheza kwa sababu yeye anausikia ule muziki, lakini nyie hamuusikii ule muziki.
He sings and dances because only he can hear that music. But you outside cannot hear that music.
Na wakati mwingine anaweza kuwa anaimba sauti mbaya, lakini yeye kuna kitu anachokisikia nyie hamkisikii.
And sometimes he may be singing in an ugly tone, but there's something he's hearing that you cannot hear.
Ndio hivyo jinsi ilivyo kwenye issue ya vision.
It's the same with the vision.
Kuna kitu kinakuwa kinatokota ndani ya mtu,
There is something agitating inside, but you cannot see it on the outside.
ila nyie hamwezi kukiona. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa nataka tuangalie vitu muhimu ambavyo Mungu anatakiwa kuwapatia watu ambao wana vision.
Let's look at important things God gives people who have visions.
Hivi vitu ni muhimu sana.
These things are very important.
Namba moja,
Point number 1.
watu ambao mioyo yao iko pamoja na wewe.
People whose hearts are with you.
Watu ambao mioyo yao iko pamoja na wewe.
People whose hearts are with you.
Watu ambao wanaamini juu ya kitu ulichokibeba.
People who believe in what you carry.
Hao ni watu ambao unatakiwa kuwa nao karibu sana.
These are people who you must have very close to you.
Watu ambao wanaamini kwamba kuna kitu umekibeba.
People who believe that there is something that you carry.
Mioyo yao iko pamoja na wewe.
Their hearts are with you.
Naomba peni.
May I please have a pen?
Sawa. Kwenye hili duara hapa nimeandika watu wasiokuamini.
In this outer circle, I've written people who do not believe in you.
Watu wasiokuamini.
People who do not believe in you.
Kwenye hili duara hapa.
In the outer circle.
Kwenye hili duara jingine hapa,
In the mid circle,
watu ambao wanakuamini na watu wengine hawakuamini.
people who believe in you and people who do not believe in you.
Kwenye cycle ya pili.
In the mid circle.
Kwenye cycle ya kwanza ni watu wanaokuamini.
In the in circle, people who believe in you.
Siku zote lazima uwe na watu wanaokuamini. Maana wewe uko hapa.
You must have people who believe in you. Though you're here in the inner circle,
Uko hapa. Lazima uwalete watu kwenye koo ambao hao watu wanakuamini sivyo kwa kawaida.
you must bring people to the core. People who believe in you.
Wanajua kabisa hatima yao iko mikononi mwako.
They know that their destiny is in your hands.
Lakini hapa juu
But up here in the mid-circle,
kuna watu ambao wanakuamini na wengine hawakuamini.
there are people who believe in you and people who don't.
Na huku juu ni watu wasiokuamini.
And in the outer circle, there are people who don't believe in you.
Katika vision ulionayo, make sure una watu ambao wanakuamini.
And the vision that you have, make sure you have people who believe in you.
Na hao watu wako miongoni mwetu.
And those people are among us.
Kwa mfano, Yesu alichagua disciple 12.
For example, Jesus. He chose 12 disciples.
Na wote walikuwa wanamwamini.
And all of them believed in him.
Wanaamini Yesu.
They believed in Jesus.
Kuna wakati Yesu alikuwa anaenda Yerusalemu.
There was a time Jesus was going to Jerusalem.
Kwa wanafunzi wake wakaenda Samaria.
His disciples went to Samaria.
Pale Samaria wakasema hapana, mbona Yesu ameweka mambo yake yote kwenda Yerusalemu.
And the Samaritans
Kwa sisi Samaria tutaweza kumpokea.
said they cannot receive him because he had settled in Jerusalem.
Wanafunzi wa Yesu wakamfuata Yesu, wakamwambia kitu kimoja, wakamwambia Yesu, Samaria hawataki kukupokea.
Jesus' disciples, they told Jesus, Samaria won't receive you.
Kwa hiyo tunakusihi Yesu, ushushe moto watu wote wawe mishikaki.
So they asked him to bring down fire upon all who did not believe in him.
Manake walikuwa wanamwamini.
Because they believed in him.
Walikuwa wanajua kabisa huyu ni mtoto wa Mungu.
They knew he was the Son of God.
Lazima uwe na watu ambao wanakuamini.
You must have people who believe in you.
Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Mathayo.
We're reading from the book of Matthew.
Mathayo mlango 16 mstari wa 13 mpaka 16.
We're reading from the book of Matthew chapter 16, verse 13 to 16.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 13 mpaka wa 16. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ni nani? Wakasema, wengine hunena hu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Mstari wa 16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa wanafunzi wake walikuwa wanamwamini kwa namna ambayo isiyokuwa ya kawaida.
His disciples had amazing faith in him.
Petro akamjibu akamwambia, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Peter responded, "You are the Son of the living God."
Kwa Yesu alichagua watu ambao wanamwamini.
So Jesus chose people who believed in him.
Hata wewe katika maono yako ni lazima uchague watu ambao wanakuamini.
Even you, in your vision, you must select people who believe in you.
Nasikiliza.
And listen,
Hata kama umekosea ukaweka wengine wasiokuamini, wadelete.
even if you're wrong and you've selected some who don't believe in you, delete them.
Wadelete.
Delete them.
Kwa sababu hawa watu ambao unawaamini
Because those who believe in you,
mara nyingi sana huwa unavuta energy zao.
you attract the energy of the people that surround you and the people that you trust.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Yaani tusome tena mstari mwingine.
Let's read another verse.
Kuna mtu anaitwa Yefta.
There was someone named Jephthah.
Alikataliwa na ndugu zake. Waamuzi mlango wa 11 mstari wa 2 mpaka wa 3.
We are reading from the book of Judges, Judges chapter 11, verse 11 to 13. We're reading from the book of Judges chapter 11, verse 11 to 13.
Kitabu cha Waamuzi mlango wa 11 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Mstari wa 2 mpaka wa 3.
Sorry, verse 2 to 3. Apologies.
Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani tusome vizuri.
Praise the name of Jesus.
Biblia inasema hivi, mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe wakao walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi nyumba ya baba yetu, Kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Mlango wa 3. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze. Yefta akaondoka kwa sababu ameshamwambia kwamba yeye hatarithi.
Jephthah left because they told him he will not inherit.
Akakaa katika nchi ya Tobu na watu, angalia, mabaradhuli walikwenda wakatangamana na Yefta na wakatoka pamoja naye.
Scoundrels gathered around Jephthah and followed him.
Watu waliokuwa nao Yefta,
People who were with Jephthah,
kulikuwa kuna watu kwenye familia yake, lakini Yefta akaambatana na watu ambao ni mabaradhuli.
there were people within his family. But Jephthah went along with scoundrels.
Yefta akawachukua watu akakaa nao hapa.
Jephthah kept them in his inner circle.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Na Yefta akatengeneza jeshi lisilokuwa la kawaida pamoja na hao mabaradhuli.
And Jephthah built a strong army with the scoundrels.
Yefta akiitwa tu sehemu anaenda anapigana vita na wanashinda.
Whenever they went, they went into battle with his army and they won.
Lakini Yefta aliamua kutengeneza hao mabaradhuli
But Jephthah decided to create an army within those scoundrels, and they believed in him.
wakawa wanamwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa hata wewe ni lazima utengeneze watu ambao wanakuamini.
So even you, you must have people who believe in you.
Biblia inasema kuna baadhi ya watu walimfuata Daudi pia.
The Bible says there are certain people who went to David,
Watu wenye madeni, watu ambao ni maskini ndio waliomfuata Daudi, na Daudi akawaweka hapa.
people who had debt, people who were poor. They went to David, and David kept them in his inner circle.
Na wao wakasema kwamba Daudi utafaa kuwa mfalme wetu.
And they said, you are suitable to be our king.
Kuna watu ambao hata waume zao au wake zao hawawaamini
There are people, even their husbands or wives do not believe in them
kwa sababu wao sio waaminifu.
because they are not faithful.
Unaanzisha biashara,
You start a business,
lakini hata huyo mtu wako wa ndani hakuamini.
but even your innermost person does not believe in you.
Ukipiga picha huku nje hakuna hata mtu mmoja anayekuamini.
When you look outside, there's no one who believes in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa hiyo ni pointi ya kwanza.
So that is the first point.
Lazima umuombe Mungu
You must ask God
akupe watu ambao wanakuamini.
to give you people who believe in you.
Hata sisi ambao ni watumishi
Even we who are men of God,
ni lazima kuwa na watu wa namna hii.
we must have these kinds of people.
Ni lazima kuwa na watu wa namna hii.
It's important to have these kinds of people.
Usipokuwa na hao watu, huduma yako itakuwa ngumu sana.
If you don't have them, your ministry will be very hard.
Naingia namba 2.
Point number 2.
Mungu akusaidie umpate mtu aliyepiga hatua kuzidi wewe.
May God give you people who have gone ahead of you.
Mungu akusaidie upate mtu aliyepiga hatua kuliko wewe.
May God give you someone who has gone ahead of you.
Huyu ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako.
This is a very important person in your life.
Kwa wakati mwingine huwa tunawaita mentor.
Sometimes we call them mentors.
Unajua kuna tofauti wa role model na mentor.
There's a difference between a role model and a mentor.
Role model ni yule mtu unayemwadmire.
A role model is someone you admire.
Lakini mentor ni mtu atakayehakikisha maono yako yanatimia.
A mentor is someone that will ensure your vision will come to pass.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa kuna vitu gani ambavyo vitakusaidia kumpata huyo mshauri mzuri?
Now, what can help you find this person?
Kumpata mentor.
To find a mentor.
Nataka kuongea mambo matatu.
I want to speak about three things.
Awe ni mtu ambaye unamwadmire.
Must be someone you admire.
Awe ni mtu ambaye unamwadmire.
Must be someone you admire.
Ukifikiria biashara yako unatamani iwe kama anavyofanya yeye.
When you think about your business, you want it to be like theirs.
Namba 2.
Point number 2.
Awe ni mtu tayari ameshapiga hatua ya mafanikio
Must be someone who has already succeeded in life so that you can listen to them.
ili uweze kumsikiliza. Kuna siku moja nilikuwa ofisini.
There was one day I was in my office.
Kwa kuna mtumishi mmoja amekuja kuniona
There was a man of God that came to see me,
akitamani mimi niwe mentor wake.
and he wanted me to be his mentor.
Akawa ananisimulia
And he was telling me,
kwamba yani acha kabisa, Mungu ni wa ajabu sana.
and he said, God is amazing.
Niliitwa kwenye kijiji fulani hivi kumfufua mtu.
I was called to one village to bring someone back to life.
Tukaomba tukaomba masaa 3 akufufuka.
We prayed for 3 hours,
Nikawaambia watoke nje.
and I asked them to go outside.
Nikaomba nikaomba.
I prayed and prayed.
Baadaye mtu akafufuka.
The person came back to life.
Nikasema, okay.
And I said, oh, okay.
Baadaye nikamuuliza, sasa kama uliombea mtu paka akafufuka, si mimi nataka kujiunga na wewe, sio wewe ujiunge na mimi.
Later on, I asked him, if you prayed for someone, then it's me who should join you.
Mentor lazima awe na kuzidi.
A mentor must be ahead of you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Namba 3,
Point number 3.
angalia mienendo yenu kama inaendana.
See if your ways are similar.
Anaangalia mienendo yenu kama inaendana.
See if your ways must be similar.
Aina ya biashara na ufanyaji wake kazi
The kind of business and the mode of working.
ni kitu kinachoendana na wewe.
Does it match what you do?
Kwa angalia kwanza mwenendo wake kabla hujamfuata na kuwa mentor wako.
So first observe their ways before you go to them to be your mentor.
Anachokifanya kinaendana na wewe.
Is what they're doing in alignment with you?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ongeza na namba 4.
Add one more point, number 4.
Nitakupa mpaka namba 6. Namba 4.
I will give you 6 points.
Mentor wengi wameshapitia changamoto nyingi kwenye kuanzisha biashara.
Many mentors have gone through challenges in starting businesses.
Kwa hiyo hata ruhusu na wewe upitie hizo changamoto.
So they won't allow you to go through the same.
Mentor wengi wameshapitia changamoto kwa kuanzisha hizo biashara.
Many mentors have gone through a lot of challenges in business.
Kwa hiyo ukiwa naye mentor atahakikisha
So when you have a mentor, he will make sure
pale alipokosea yeye wewe unapapatia.
the areas you will not go wrong in the same areas where he went wrong.
Namba 5.
Point number 5.
Mentor mzuri mwenye upeo wa kusikiliza.
A good mentor has the ability to listen.
Mentor mzuri ni yule mwenye upeo wa kusikiliza.
A good mentor is the one that has the ability to listen.
Anakusikiliza kwanza kitu ambacho unamwambia,
He listens first what you're telling them.
baadaye yeye anakujibu.
Later on, he responds to you.
Na namba 6
And point number 6
ni mtu ambaye unamwamini ili uweze kufunua maisha yako kwake.
is someone that you trust so that you can be purely open with them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Tumeweza kwa habari ya mentor.
We're speaking about mentors.
Naingia point namba 3 sasa, sawa eh?
Now I'm going back to point number 3.
Lazima umuombe Mungu
You must ask God
ili akupe watu watakao kutoa kwenye comfortable zone.
to give you people that will take you out of the comfort zone.
Siku zote mtu akikaa kwenye comfortable zone
Whenever someone is in a comfort zone,
anajiona kama ndo kafika.
they feel like they've arrived at their destination.
Ni changamoto sana kumtoa mtu kwenye comfortable zone.
It is very hard to get someone out of your comfort zone.
Nakumbuka mimi hapa
I remember when
tulikuwa tuna ibada ya siku ya Jumamosi.
we had a Saturday service.
Kila Jumamosi tulikuwa na ibada.
Every Saturday we had a service.
Sasa nikapata nafasi nikaenda Zimbabwe.
I went to Zimbabwe
Nikaenda kuonana na Prophet Makandiwa.
and I met Prophet Makandiwa.
Tulipata muda naye wa kuongea ana to ana.
We had time to speak face to face
Sio kwenye ibada.
and not on the service.
Nikawa nimemwona ofisini.
I went and saw him in his office.
Tulikuwa kama watu 10, 15 hivi.
There was about 10 to 15 of us.
Kila mtu akawa anaenda kumuona.
Each one of us went to see him.
Sasa ilipofika zamu yangu kwenda kumuona,
When it was my turn to see him,
nikaingia, nikakaa kwenye kiti.
I went in. I sat on the chair.
Akaniambia kitu kimoja.
And he said one thing to me.
Akaniambia, mtumishi, unanisikitisha sana.
Man of God, you are making me very sad.
Unajua, nilianza kujiuliza kuna dhambi gani ambayo nimeitenda.
I began to ask myself, what sin have I committed?
Kwa sababu yule ni prophet.
Because he's a prophet.
Kanajiuliza kuna kitu gani?
I wondered, what did I do?
Akaniambia kitu kimoja, akaniambia
And he said,
siku ya Jumapili
on Sunday,
ninakuona ukienda kwenye kipindi cha TV na unahubiri kule kwenye TV.
I see you going on a TV program and you're preaching on that TV program.
Lakini Kuna watu wanakuja kanisani kwako
But there are people coming to your church.
wanaomba,
They are praying.
na ukifika muda wanaondoka,
And then time comes, they leave.
na wewe uko kwenye TV.
And you are on TV.
Akaniambia, wewe nikuelezee madhabahu yako jinsi ilivyo.
He said, let me explain your altar to you.
Then akai describe jinsi ilivyo.
And he described my altar exactly the way it was.
Akaniambia kitu kimoja.
And he said to me,
Akaniambia ukienda Dar es Salaam,
when you go back to Dar es Salaam,
make sure unaanzisha services za Jumapili.
make sure you start Sunday services.
Alivyoniambia unaanzisha services za Jumapili, moyoni mwangu nilikataa.
When he said that to me, my heart said no,
Kwa sababu mimi binafsi nimezoea services za Jumamosi.
because I was already used to Saturday services.
Nikija na ubiri, baadaye kila mtu anaenda kanisani kwake.
I come and preach, and then after that, everyone goes to their own church.
So nikamwambia haina shida, man of God.
Then I said, no problem, man of God.
Nikatoka.
I left.
Lakini moyo wangu ulikuwa umenyong'onyea sana.
But my heart was distraught.
Siku narudi, mke wangu kaja kunipokea, akajua kabisa kuna kitu ambacho hakiko sawa.
When I returned, my wife received me. She noticed something was not right with me.
Tukafika nyumbani, nikamwelezea mke wangu.
I explained to my wife when I got home.
Nikamwambia mke wangu,
I told her, my wife, I met the prophet.
nimekutana na prophet, kaniambia tutaanza service za Jumapili.
He told me
Mke wangu akafurahi.
we should begin Sunday services. My wife was very happy.
Nikamwambia sikiliza mke wangu, tukianza service za Jumapili kuna uwezekano mkubwa sana Jumapili zote tutakuwa mimi na wewe tu.
And I told her, listen, a challenge is if we start this, possibly we could remain just me and you.
Kwa sababu nikiangalia wale board member
Because if I look at the board members, all of them are coming from a certain church.
wote wanatoka kanisa fulani. Wote wanatoka kanisa fulani.
All of them are coming from a certain church.
Na huko ndo mimi nilikuwepo.
And that is where I was.
Hata jioni anatoka KKKT. Sasa nikawa najiuliza nitafanyaje?
So I was asking myself, what do I do?
Mke wangu amefurahi sana, lakini mimi moyoni nina huzuni isiyokuwa kawaida.
My wife was very happy, but my heart, I was so sad.
Nikasema itabidi nifunge kwanza.
And I said I should fast.
Nifunge siku 30.
I will fast for 30 days.
Nimuulize Mungu
I will ask God,
kwamba hichi alichokisema mtumishi wako ni kweli ama si kweli.
is this that has been told by the man of God true or false?
Nikagundua kwamba ni kweli.
I realized it was true.
Nikaitisha kikao cha bodi.
And then I called a board meeting.
Nikawaambia kwamba mtumishi kaniambia
I told them, the man of God told me
ibada za Jumamosi ni mwisho sasa. Na mimi nikaomba nikathibitishwa hilo.
it's the end of the Saturday services. And I prayed and it was confirmed to me.
Kwa sababu ninajua wote nyie mna vyeo huko KKKT.
Because I know all of you, you have positions in your churches.
Kwa hiyo kuanzia leo hii ninavunja bodi.
So from today forth, I am breaking the board.
Nitawapa miezi 3 ya kufikiria.
I will give you 3 months to think about it.
Mkiwa tayari mtaniambia, then nitatangaza kanisani.
If you're ready, you'll tell me. And then I'll officially announce in church.
Nikawapa muda wa miezi 3.
I gave them 3 months.
Wakaomba, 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 wakaomba.
They prayed and prayed and prayed.
Kila mtu aliyekuja akaniambia niko tayari kuwa pamoja na wewe.
Each one came to me and said, I'm ready to be with you.
Au ya kwanza nikawa nimeshavuka. Kwa sababu najua kuna bodi na wake zao
And then I had passed the first phase, the board and their wives, and my wife.
na mke wangu. Kwa hiyo kwenye ibada inawezekana tukawa watu kama 6, 7.
So there could have been 6 or 7 of us in the service.
Godfrey akaniambia inabidi utangaze kwenye mkesha.
Pastor G told me, you must announce on the overnight service because there are a lot of people.
Maana ndo kwenye watu wengi sana. Itabidi utangaze kwenye mkesha.
You must announce in the overnight service.
Nikamuita kwanza Mama Kagoro, nikamwambia Mama Kagoro ni mtu wangu wa karibu sana.
I called Mama Kagoro. She's very close to me.
Nikamwambia, nilipomwambia na yeye alifurahi sana.
I told her. I told her she was also very excited.
Akasema siku ya mkesha
On the overnight service,
nikaenda nikatangaza.
I announced it.
Watu wakaja wakatoa sadaka ya shukrani.
People gave thanksgiving offerings
Kwa sababu ndio kitu ambacho walikuwa wanakisubiria.
because it's what they were waiting for.
Na mimi nilikuwa sijui.
And I did not know.
Aliyenitoa kwenye comfortable zone alikuwa ni Makandiwa.
The one that took me out of the comfort zone was Prophet Makandiwa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa lazima na wewe utafute mtu atakaye kutoa kwenye hiyo comfortable zone.
So you must have someone to get you out of your comfort zone.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Namba 4,
Point number 4.
watu watakao kutambulisha sehemu husika.
People will introduce you in the right places.
Watu watakao kutambulisha sehemu husika.
People who will introduce you in the right places.
Lazima kwenye maisha yako
In your life,
uwe na watu ambao watakusemea kwa habari zako.
you must have people who will speak for you, speak about you.
Kama ni mtu mwenye kipaji,
If you're a person that has talent,
kwa kuna mtu mmoja atakaye kusemea Ikulu kwamba kuna mtu mmoja ana kipaji cha kuchekesha anaitwa Eliud.
there must be one person that will speak of you and say there's someone who has a talent, a comedian named Eliud.
Lazima uwe na hao watu katika saiko yako.
You must have those people in your circle.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Tukijifunza kwa habari ya Yusufu.
When we learn about Joseph,
Yusufu alipoingizwa gerezani,
when he was taken to prison,
wakati huo huo wafanyakazi kutoka kwa mfalme wakaingizwa pia gerezani.
the king's workers at that time were also imprisoned.
Wakati wamelala wakaota ndoto, na Yusufu akawa tayari kuwatafsiria.
As they were sleeping, they had a dream, and Joseph interpreted their dreams.
Na alivyowatafsiria,
And when he did,
baadaye
later on,
yule mnyweshaji akarudi kwa mfalme.
the cupbearer went back to the king.
Lakini Yusufu akamwambia, kama usije ukanisahau.
But Joseph told him, "Don't forget me."
Akaondoka akaenda kwa mfalme.
The cupbearer went back to the king.
Kakaa miaka 3.
He stayed for 3 years.
Mfalme akaota ndoto.
The king had a dream.
Yule jamaa akaja pale kwa mfalme.
The cupbearer went to the king
Akamwambia mfalme, nimekosa sana.
and he said, "I have wronged you.
Kuna mtu ambaye alikuwa yuko gerezani ambaye ni Yusufu.
There is someone in prison. His name is Joseph.
Tuliota ndoto na kweli alitafsiria, na mimi ndo maana nimerudi hapa kwa mfalme.
We had dreams and he translated them. And that's why I came back to you.
Kama inawezekana umuite yule jamaa, atakutafsiria ndoto.
If it is possible, bring that person. He will interpret your dream."
Lazima uwe na watu
You must have people
ambao wanaweza kukusemea.
who will speak of you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nasikiliza, hawa watu lazima uombe.
And listen, you must pray for these people.
Lazima uombe.
You must pray.
Wewe naongea kidogo kuhusu Naamani.
Let me speak about Naaman.
Nisomee Wafalme wa Pili
Please read the book of 2 Kings, chapter 5, verse 2 to 3.
mlango wa 5 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 2 mpaka wa 3. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israel, naye akamhudumia mkewe Naaman. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake.
Bwana Yesu asifiwe. Nakusoma kuanzia mlango wa pili nasema, na Washami walikuwa pamoja, walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani.
Praise the name of Jesus.
Maana yake huyu binti alikuwa ni house girl.
This girl was a housemaid. She served Naaman's wife.
Mstari wa 3, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Huyu binti alikuwa ni house girl.
This lady was a housemaid.
Akamuona mfalme ana shida ya ukoma.
And she saw the king. This king had leprosy.
Yule house girl akamwambia yule mwanamke wa mfalme, akamwambia, yani laiti
The housemaid said to her master,
kama huyu angekuwa karibu na yule nabii wangu wa Samaria,
if only the king was close to the prophet of Samaria,
angepona ukoma.
he would be healed of his leprosy.
Nisomee mlango wa 5 na mlango wa 14.
Please read verse 14. 2 Kings chapter 5, verse 14.
Verse 14.
Waraka wa Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 14. Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordan, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Huyu nabii,
This prophet,
mtu aliyemsemea kwa mfalme,
the person that spoke of him to the king, was a housemaid.
alikuwa ni msichana wa kazi. Alikuwa ni msichana wa kazi.
Was a housemaid.
Kwa ni lazima tujue namna ya kuwatafuta watu na kumsihi Mungu juu ya watu.
So we must know how to seek.
Mungu awalete watu watakaotusemea sehemu.
Ask God to bring people who will speak of us in the right places.
Namba 5.
Point number 5.
Watu wa kukutia moyo na kukuonya.
People who will encourage you and warn you.
Watu wa kukutia moyo
People who will encourage you and warn and reprimand you.
na kukuonya. Mara nyingi sana tuna watu wengi ambao wanatutia moyo,
Many times, we have a lot of people who encourage us,
lakini ni watu wachache ambao wanatuonya.
but very few people who reprimand us.
Kwa lazima umsihi Mungu akupatie watu ambao hao watu watakutia moyo, lakini pia watakuonya.
So you must ask God to bring you people who will encourage you and warn or reprimand you.
Nisikilize.
Listen,
Ukiwa hapa
When you're here,
ni rahisi sana
it is very easy
watu wakakutia moyo na wakakuonya.
for people to encourage you and to warn you.
Lakini ukifika huku
But when you reach the peak,
ni ngumu sana mtu kukuonya,
it's hard for someone to warn you
kwa sababu umepanda,
because you have elevated
wao wako huku chini.
and they're at the bottom.
Kwa ni kazi kutoka huku kuja kumuonya huyu mtu huku,
It's hard to come all the way up here to warn or reprimand someone because what do you have?
kwa sababu una nini? Sio, unanielewa?
Do you understand me?
Kwa mara nyingi sana watu waweza kuonyana huku,
So many times, people are able to warn or reprimand each other at the bottom.
wanaweza kuonyana kwa hii level ya chini, lakini mtu akishapanda huku juu hawezi tena kumuonya.
They can warn each other at the bottom. But once a person has elevated, it can no longer be warned.
Ukiwa juu ni rahisi sana kudondoka na kufika chini
When you're at the top, it's very easy to fall down
kama hakuna mtu atakayekupa warning.
if there's no one to warn you.
Siku zote ukiwa huku juu, panda na baadhi ya watu huku juu.
Whenever you're at the top, go up with certain people.
Kuna baadhi ya watu lazima upande nao uwe huku juu.
There are certain people you must go up with.
Hao ndo rahisi wao kukuonya.
It's easy for these people to warn you.
Lakini ukibaki peke yako ukiwa huku juu, ni ngumu sana.
But if you remain by yourself at the top, it's very hard.
Ni ngumu sana.
It's very, very hard.
Tena especially watumishi wa Mungu,
Especially men of God.
ni ngumu sana mtu kuja kukuonya huku.
It's very hard for someone to warn you at the top.
Ni vizuri sana ukapanda na watu huko juu.
It's important for you to go up with people, for these people to be your advisors, to encourage you and also to warn you.
Hao watu wakawa ni washauri wako, wanakutia moyo lakini pia wanakuonya. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Lazima uwe nao hao watu sita.
You must have these 6 people.
Geukie mwenzako, muulize wewe unao wangapi?
Turn to your neighbor and ask her, how many do you have?
Asije kaka kujibu hana hata mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nimekufundisha ni muhimu sana uwe nao hawa watu, kuanzia namba 1 mpaka namba 6,
Praise the name of the Lord. And that's why I have taught you. It's important for you to have these people from number 1 to number 6,
ili maono yako yapate kutimia.
so that your vision may come to pass.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa siku ya kesho
Now tomorrow, I will teach you
nitakufundisha namna gani ya kumfanya mtu awe partner wako kwenye biashara.
now how to make a person your partner in business.
Hili ni somo muhimu sana.
This is a very important lesson.
Kuna watu wanafikiria
There are people who think
mtu aliyeokoka ndio anatakiwa kuwa partner wangu.
a person who is saved is the one who should be your partner.
We.
You have no idea.
Hayo tutaenda kujifunza kesho. Bwana Yesu asifiwe.
We will learn this tomorrow. Praise the name.
Lakini pia siku ya kesho tutakuwa tuna maombi.
But also tomorrow, we will have prayer.
Kwa hiyo nitafundisha nusu saa, afu nusu saa tutapata muda wa kuomba.
I'll teach for half an hour and the rest will pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Eric, kuna bahasha? Yes.
Utachukua hiyo bahasha,
Take an envelope.
andika mawazo yako matatu ya biashara.
Write your 3 business ideas.
Najua kuna wachungaji wana wazo moja tu, haina shida.
Even if you have one, there's no problem.
Najua kuna mitume wana mawazo 15.
I know there are apostles who have 15 ideas.
Somo la jana mlilielewa, eh? Yes. Kwa hiyo yaandike yote.
Just write down all your business ideas
Yaandike yote, alafu ambatanisha na sadaka,
and then attach with an offering
alafu kesho njoo nayo.
and come with the envelope tomorrow.
Tusimame.
And we all stand.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Hii semina ni ya knowledge.
This seminar is purely for knowledge.
Sio kwa habari ya nguvu za giza.
It's not about the powers of darkness.
Sio kwa habari ya nguvu za Mungu.
It's not about godly powers.
Kuna watu wanasema, mbona hajaomba?
And some people are saying, why hasn't he prayed?
Hata kesho
Even tomorrow,
sitaombea nguvu za Mungu, tutapata muda wa kuomba pamoja
we will have time to pray together
ili kitu chako kiweze kustahimili.
so that whatever you have may succeed.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nitakufundisha nusu saa, alafu nusu saa tutapata muda wa kuomba.
I'll teach you for half an hour and we will pray for half an hour.
Ukiona nimeandaa semina nyingine, labda full stop na nini, jua hapo kuna issue ya deliverance.
If you hear about another seminar, that is for deliverance.
Lakini hii hapa ni issue ya knowledge.
But this one is for knowledge.
Funga macho yako tuombe.
Close your eyes and let's pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, sante Mungu kwa ajili ya kitu ambacho unakifanya. Sante Mungu kwa ajili ya hii knowledge ambayo unatupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ukatusaidie Bwana. Kuna watu tunao mtu mmoja tu, hatuna hao watu watano. Kuna watu tunao wawili. Lakini Bwana ukatusaidie tuweze kuwapata watu wote sita. Maana watu wote sita wanatoka mikononi mwako. Watu wote sita wanatoka mikononi mwako. Utusaidie Bwana. Utusaidie Bwana. Utusaidie Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai. Asante Bwana kwa sababu ninaamini hata siku ya kesho utaenda pia kutusaidia. Lakini kesho pia utaenda kutusaidia kwa habari ya biashara zetu ambazo tunazo, kampuni zetu ambazo tunazo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai, ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.